Bora matangazo yenye tija ukiwa na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako cha Kiswahili kinachokua kwa kasi sana duniani. Wema na fadhili za Mungu zinatulinda na kututunza siku zote. Jina langu Mathew Ndeva ndilo jina langu. Nashukuru kabisa ndani ya kipindi kizuri sana, ni kwa neema tu, na tunashukuru Mungu ambaye ametulinda, kutusaidia, kutuhifadhi na kutupigania. Tunashukuru tena kuona kufika tarehe nzuri kabisa, tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2025. Bwana ni mwaminifu kabisa ambaye ametulinda na kutusaidia. Ijekuwa rahisi, imegharimu mkono wake, ijekuwa rahisi, imegharimu kibali chake, ijekuwa rahisi, Dadi ameona ni vyema atulinde kwa wakati huu, ameona ni vyema atuhifadhi sisi kufika wakati huu, ameona ni vyema atupe neema ya kufika umbali huu, ameona ni vyema atutetee, maana mtetezi wetu ni Bwana wa majeshi, mtetezi wetu ni kimbilio letu, na kimbilio letu ni Mungu wa Israeli. Nasema asanteni sana tena kwa wote ambao mwezi mitano iliyokamilika wamekuwa waaminifu, wamekuwa wakituombea siku zote. Tunasema Bwana wabariki sana. Pia nashukuru sana kwa wote ambao wamekuwa wakinyosha mkono wao, wamekuwa wakinyosha mkono wao kila wakati wakituma kichache, tumekuwa tukikiona kinatufikia baraka tele. Kwa nini tunasema msimame nasi kifedha? Ni kwa sababu tunahitaji mtambo wa nguvu transmitter, mtambo utakaotusaidia kupeperusha na kutupa sauti yetu kwa umbali na kwa njia ya FM. Basi tukipata mtambo huu ambao ni transmitter itakuwa ni baraka sana. Ndio tunasema tumekuwa tunaomba kukushirikisha katika hizo baraka, ya kwamba usimame nasi kimaombi na zaidi ya yote pia usimame nasi kifedha. Tuone hizo baraka zikiwa pamoja nasi, maana Mungu Baba anapopanua wigo letu kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM, tulikuwa tunahitaji pia nao ushiriki hizo baraka. Ubarikiwe pamoja nasi. Basi kile utakachokituma kwetu ni baraka tele, na tunasema tutashukuru sana. Bwana akulinde unapotenda hivyo. 45 61 46 8 45 61 46 8. Natumai nimesoma kwa njia ya utaratibu, na kuna wale wanasema unaenda mbio, unaenda mbio, basi imebidi niende kwa utaratibu hivyo, ili unaweza kuwa unajipanga panga ili ukatume kile ulicho nacho, na itakuwa ni baraka sana. Tumia mitandao yote inayotuma fedha kusimama na kituo hiki na usichoke. Mungu atakubariki sana. Asante kwa sababu neema yake inaishi na kudumu milele. Nasema hivi, tunaenda moja kwa moja kwa mnara wa rehema, na Mungu akulinde tunapoendelea na habari njema ya neno lake Mungu na utukufu wake unapokaa pamoja nasi. Mnara wa rehema. Jambo la kwanza, lazima katika mnara unapojenga uwe na mamlaka, the authority, mamlaka. Natamani katika ujenzi wako siku zote kuwa mmoja aliye na mamlaka. Siku zote fahamu ya kwamba una mamlaka ya ujenzi. Umepewa mamlaka, una mamlaka ya kujenga. Hakuna jambo ambalo linaweza kuzuia wewe, tayari una authority ya kufanya ujenzi. Kwa nini? Maandiko yamesema wazi ya kwamba kila mtu apande, kila mtu ajenge, maana kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto. Ikiwa itafaulu, basi pia naye atafaulu. Kazi kila mtu ni dhahiri, na hiyo kazi itapimwa kwa moto. Sasa usipokuwa na authority ya kujenga, je, itakuwa vigumu? Nafaa ukumbuke hili. Watakao kupinga kujenga katika mnara ni wengi. Wasiotaka ujenge katika mnara huu ni wengi. Kumbuka habari za Nehemia na kujenga kuta za Yerusalemu zilizokuwa zimebomolewa. Nehemia wanaenda na authority na mamlaka tena makubwa, ya kwamba wanashika silaha mkono mmoja na mkono mwingine unajenga. Wanapozungumziwa mabaya, makali, mazito, kudharauliwa, ya kwamba hata kuta hizi zinaweza vunjika, kuta hizi zinaweza anguka, na mbweha wanaweza sukuma zianguke. Wao wanasema kwa nguvu tulizonazo toka mikononi mwa Mungu, lazima kuta hizi tutazijenga na zitajengeka. So nasema hivi, katika ujenzi wa mnara wa rehema, kuwa mtu aliye na mamlaka, the authority katika ujenzi wa mnara huu. Jambo la pili, unapojenga katika mnara huu lazima uwe na uhusiano. Uhusiano wako lazima uwe bora. Nehemia alikuwa na uhusiano na watu waliokuwa wanajenga ukuta naye. Alikuwa na uhusiano. Maana alipowaambia tuombe, waliomba pamoja. Tutembee, walitembea pamoja.
Hautajenga pasipokuwa na uhusiano mwema na mnaojenga na wao. Ninakuombea Mungu akupe mawasiliano mazuri ili uhusiano wako uwe mwema tena wa kupendeza wakati mnajenga mnara. Na uhusiano huo uwe bora. Kwa nini? Maana mtakuwa mnafanya uhusiano tena na Mungu. Yaani Mungu awe katika ujenzi wenyu. Msio mnajenga na mmemweka Mungu kando. Msijenge pasipo kumuhusisha Mungu. Fanyeni uhusiano wenyu na Mungu uwe bora, dhabiti, wa kupendeza mnapojenga, ili Mungu awe ndiye anayewaelekeza na kuwapa ufahamu katika ujenzi wa mnara. Jambo la mwisho na la tatu, responsibility, majukumu. Lazima ujue jukumu ulilonalo kwa wakati huu na wakati ujao. Ni kwa nini umewekwa hapo leo? Ni kwa nini umepewa nafasi hiyo? Ni kwa nini uko mahali uliko? Basi tumia majukumu ulionayo uyaweke vizuri. Fanya majukumu yako yakaeleweke vizuri. Siku zote usiwe mtu wa haraka sana kujibu kile unaloliambiwa, wala usiwe mtu wa haraka kupigana vita usiyojipangia. Jipange kwanza kimaombi, jipange kwanza kineno, kuwa tayari, jitie nguvu katika safari, alafu anza kujenga. Ninaamini unapojenga juu ya mnara huo, rehema zake Mungu zitakulinda na kila baya litakupata katika ujenzi wa mwezi wa sita, na kile utakalolijenga lifanikiwe, na Mungu akupe uwezo wa ujenzi katika mnara wa rehema. Asante na Bwana akubariki sana. Mathew Ndeva ndilo jina langu, Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Neema inatosha na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu na kibali chake kimetusaidia. 45 61 46 8 ndio namba yetu. Akulinde Bwana, akutunze unaposimama na kituo hiki, na wema wake na fadhili zake zikulinde uendapo katika ibada. Asante popote muli.